Simba Sports Club ambao tunawajadili hivi sasa wamekwenda kuweka kambi kule nchini Misri wakijiandaa na msimu mpya mashindano 2025 2026. Kuna wakati fulani hivi wakiwa pre-season, kocha akiwa Zoran Maki aliweza kupendekeza baadhi ya wachezaji kuweza kutupwa klabuni hapo. Hiyo iko duniani kote, kuna baadhi ya wachezaji ikiwa pre-season, hasa kukiwa na kocha mpya, basi mambo yanaweza kwenda kombo, lakini kwa Simba msimu huu sidhani kama hilo linaweza kutokea, si ndivyo?
Mm?
Kweli?
Kwamba wachezaji walienda pre-season wanaweza kuachwa? Hapana.
Hilo niliona kwa Zoran Maki.
Wewe nani anakuambia? Kwanza Simba kuna wachezaji lazima waondoke Simba hata kama wameenda pre-season.
Eh? Yaani hata kama wako pre-season, yaani hata kama wako pre-season kuna wachezaji
Yaani lazima watakatwa tu. Hiyo haizuii. Kuna wachezaji Simba watakatwa hata kama wameenda.
basi mimi nikajua hiyo kwa Zoran, kwa sababu wakati ule Zoran Maki alikuwa kocha mpya.
Mm. Mm.
Kwa hivyo alikuwa akitizama.
Lakini Zoran alisema kwanza, aliwaambia Simba. Unajua kwanza Zoran aliletwa kipindi ambacho Simba imeshakamilisha usajili.
Nakumbuka.
Imeshafanya usajili wake kabisa, imemaliza. Ila ilikuwa haijaanza kutoa thank you kwa wachezaji. Akaambia sasa kabla hamjatoa thank you, subirini kwanza niende nao pre-season.
Msiwape. Waache
Sasa cha kushangaza amefika pre-season
wale ambao wamesajiliwa.
Mm.
waliosajiliwa wenyewe akwambia no ball. Chama hapo ndo karudi. Anaambiwa Chama no ball.
Mm.
Moses Phiri no ball. Watu wakasema sasa Essomba Onana no ball.
Zoran. Yeah.
Sasa wewe unataka tuondoe timu nzima wewe.
Sasa kamwambia mzee.
Kina Meddie Kagere, kina John Bocco, wote no ball.
Mm.
Akaambiwa sasa wewe inabidi utupishe.
Aliambiwa ingia nayo hivyo hivyo.
Sasa kitu ambacho Zoran Maki alifeli, ukitoa mawazo kama hayo kwa timu kubwa kama ya Simba, lazima pia utupe na ushahidi hayo mawazo yako umeyatoa wapi, kwa sababu lazima pia na wasaidizi wake walitakiwa wawe wamemsaidia kupata hizo idea za kutoa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana ni bora, afu tena waleta wachezaji wengine.
Sasa si alikaa na simu nadhani alikaa na team si nadhani kama wiki aliomba siku 7 akaenda timu sasa akakaa wiki moja, alikaa nadhani wiki 2.
Mm.
Akacheza mechi moja ya kirafiki unakumbuka. Akarudi tena wakati ule dirisha la usajili lilichelewa kufungwa ila ligi iliwahi kuanza. Unakumbuka?
Naam.
Kwa sababu alisimamia kama mechi mbili, mechi tatu nadhani, kama mechi tatu.
Mm.
Ndo akaona hapa mambo hayaendi.
Hamna shughuli. Sawa sawa. Sasa tukiachana na hilo, kwa hivyo kuna uwezekano pia wachezaji wale ambao wamesafiri na club, kwa sababu kuna wapo wachezaji wengine ambao wanahusishwa na klabu nyingine ambao wataachwa licha ya kwenda pre-season na timu, si ndivyo?
Sio kuna uwezekano, wapo wengi tu watakata. Na timu.
Aha.
Kwa mfano Saleh Karabaka karudi kwenye timu.
Jamu Karabu.
Saleh Karabaka
Saleh Karabaka yule alikuwa na Mungo I think
Na Mungu
Namungo yupo kwenye timu. Awesu Awesu yupo kwenye timu.
Sikuwa ni nani wewe nani akwambia Oweso Oweso nacho?
Sasa hao ni wachezaji wa kuwa Simba msimu ujao kweli? Lazima itawakata, itawatoa kwa mkopo. Lazima. Yaani hiyo timu imkate Deborah Mapom Fernandez, imwache Awesu Awesu.
Imwache Oweso Oweso.
Hiyo haiwezekani.
Lakini Mavambo aliondoka mwenyewe.
Huwezi jua. Hapana, kocha Fadlu.
Ishu yake Mavambo ni kama ya Valentino Nouma.
Valentino, hapana.
Nadhani hata nafasi ukitizama Deborah Fernandez hata nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza jinsi ambavyo mwalimu alikuwa
Mm.
Ilikuwa ngumu.
akimtumia ilikuwa ni ngumu.
Mm. Lakini kiuchezaji alikuwa ni mmoja kati ya viungo ambao talent ilikuwepo. Sema tu nadhani ni nyakati zilikuwa hazimruhusu.
Sasa inafika kwa mwalimu sasa.
Nadhani
Mm.
Kile ambacho wewe unakiona
kilichomponza
Mm.
mwalimu yeye hakihitaji.
pia namna ambavyo alianza msimu.
Hapo ndo kwenye shida.
Unajua alianza msimu vizuri eh? Alianza msimu vizuri. Ila sasa kuja kuendelea kutoa kitu bora pale ndo shida ile.
Consistency. Mm.
Consistency.
Consistency.
Mm.
Tabu ikawa hapo.
Ndo tabu ikawa pale. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye of course alianza vizuri sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba pia inahitaji kupata wachezaji ambao ni wa daraja la juu.
Nimeona
Nafikiri Simba moja ya makosa ambayo aliyafanya msimu uliopita ni kuwa na wachezaji wengi ambao hawa match kwenye ule ubora wa Simba, na ndio maana kikosi chake kilikuwa kinaonekana kikubwa, lakini wanaotumika na wachezaji wachache.
wachache
Unajua ukipiga mahesabu wachezaji wa Simba msimu uliopita waliotumika kwa nyakati tofauti tofauti ni wachezaji 15.
tu ndani ya wachezaji 20 na
Ambao wametumika wachezaji 15 tu, ambao ukiacha wale 11 kuna Ladack Chasambi, kuna Deborah, kuna Okejepha, alafu kuna
Nouma.
Valentino Uma,
Mm.
alafu na mabeki wale sasa Chemalon pia naye ambaye alicheza Chamwen Karaboni.
Mm. Lakini hapo nadhani pia hata Fadlu Davids naye ataweza kuwa na mawazo yake, ni either aamue kuacha wote ambao walikuwa wanaonekana kama wana mchango, ama atafutie njia za kuwaboresha kile ambacho kimepungua, angalau msimu ujao waweze kuonyesha tofauti.
sawa sawa.